Ndani leo mtaani kwetu tuko kitofauti kidogo, tuko na mgeni hapa.
Eh.
Yes, kwa hivyo lazima tuweze kumfahamu kwanza ni nani, anafanya nini, japo tunaelewa, lakini tunataka ajitambulishe yeye mwenyewe.
Na kikubwa ni kwamba hizi ni harakati tu za kuelekea hiyo Mwanamke Chuma.
Ehe. Kuelekea mwanamke.
Machi 9, yani hizi ndio harakati zenyewe.
Na wiki hii itakuwa ya moto. Wiki hii ina fujo nyingi sana.
Vibaya sana.
Usije ukashangaa kutuona huko mtaani na vijora pambe, tunazunguka tu. Karibu sana Gold FM.
Shukrani sana.
Amefika tu nikasema ni yeye.
Au sio yeye? Hem, tuaminishe kama ni wewe kabla hujajitambulisha majina yako.
Ehe.
Wacha.
Mm.
Kama uliweza kuninyonyesha ni kipi utashindwa? Kama uliweza kunilea ni kipi utashindwa? Na gurudumu kalisongesha kwenye raha na shida. Nitaachaje kukuombea, Mungu azidi kukulinda. Amri jeshi wa leo Tanzania ni mwana mama. Spika wa bunge wa leo Tanzania ni mwana mama. Katu hakuna cheo kikubwa atashindwa mama. Ukinyanyasa nyanyasa mama, jua nchi na kutazama. Ah, we chuma, mwanamke chuma, mjenzi wa nyumba na kila sekta navuma.
Ah. Mhm.
Ai.
Ni chuma, mwanamke chuma, mjenzi wa Naitwa Benzoh, ni msanii wa muziki.
Haya haya.
Ni msanii.
Wa hapa hapa Kahama.
Yeah, niko hapa hapa Kahama lakini nimezaliwa Geita.
Ah.
Mm.
Yeah, lakini harakati zangu sasa hivi nafanyia Kahama. Kwa niko Kahama kwa muda mrefu kidogo.
No. Okay. Kwenye muziki una muda gani sasa hivi?
Kwenye muziki tangia 2017. Yeah.
Ndio ilikuwa rasmi umeanza muziki.
Rasmi nikaanza harakati za muziki. Nakumbuka nilikuwa namaliza form 6.
Mm. Mm.
Yeah, nikaanza harakati za muziki.
Ni kipaji ama uliingia tu kwa kufuata tu msukumo na maisha yanavyokwenda? Maana sasa hivi kuna kazi nyingine watu wanafuata tu kwa sababu kuna watu wengi wanafanya. Wewe una kipaji, ni kitu unapenda kutoka moyoni, ama na wewe ulifanya tu kwa sababu unaona mziki unalipa?
Ya, kusema kweli ni kipaji kwa sababu hata nyumbani kwenyewe limekuwa ni surprise kwao, kwa sababu mimi nilikuwa na kitu ndani kinanisumbua, yani ile najua kabisa kwamba oya, mimi natakiwa kufanya kitu fulani, lakini kutokana na mazingira ya nyumbani kwetu ile usabato mwingi, nikasema hiki kitu natakiwa nikihide kwanza.
Mm.
Kwa nikaa na kihide ile wakati wa shule ile mara moja moja naimba nikiwa shule, lakini sasa kwa wale walioshuhudia kile kitu naambiwa hizi mambo zisifike nyumbani, ziishie huko huko shule.
Ulikuwa unahofia nini?
Ni hivyo tu, sijajua, lakini mwenyewe waga najiuliza mpaka leo nashindwa kuelewa, lakini ni nidhamu fulani tu ya uoga.
Mm.
Okay. Na walivyokuja kufahamu kwamba unafanya muziki na unaimba, walikusupport moja kwa moja ama uoga wako
Mm.
Walireact.
ulikuwa na ukweli ndani yake?
Uoga wangu ulikuwa unaniambia kweli, kwa sababu walivyojua wakareact.
Mm. Mm.
Wakareact tena, walipinga sana kitu hiki, walipinga sana sana. Yaani mpaka mimi mwenyewe nikaamua sasa hapa hivi ili ni move kwenye hiki kitu ambacho ninakitaka, inatakiwa ni shift. Nikatoka nyumbani Geita ile nikaenda Mwanza. Nilivyoenda Mwanza ndo nikaanza kuanza harakati za muziki. By the way, nikaa nalala na njaa nafanyeje, lakini fresh tu. Kwa kuwa kitu kilikuwa moyoni, nikarekodi wimbo wa kwanza ukawafikia nyumbani. Wimbo wa kwanza ulivyowafikia nyumbani walikausha, yani hawakutoa comment yoyote, wakakausha tu ile. Mwenyewe nikajua hapa kuna kitu, kuna mtihani hapa.
Mm.
Nilivyokuja kugeuka sasa kutoka Mwanza ile, nikakutana tena na yale yale masimango.
Mm.
Nikasema sasa hapa hivi hii ni dizi.
Mm.
Ya, nikachomoka tena nikaenda da.
Kenda da.
Baada ya hapo nimekaa nimewaforce kwa kweli mpaka wamekubali.
Ah, kwa sasa hivi wamekubali. Ah, wote yani ni baba na mama ama kuna mmoja ambaye kidogo ndo anaonyesha support?
Wamekubali. Honestly babangu ametangulia mbele za haki, ilikuwa ni mwaka juzi.
No, pole sana.
Lakini asante. Lakini yeye alikuwa na support kidogo, alikuwa ananionyesha kwamba anahitaji kitu ninachopenda na yeye anapenda. Lakini mama
Mpaka leo.
mama kashakubali ile kwa mbinde, lakini sasa naona kakubali kishingo upande, ila So hivyo lakini kakubali.
Okay.
Ana support ya.
Kwa
Sawa. Twende kwenye jambo letu sasa lenyewe la mwanamke chuma.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuandika wimbo kuhusu mwanamke chuma? Idea ilitoka wapi? Umefanya mwenyewe ama kuna mtu mlishirikiana ama umeandika kulingana na uhalisia wa maisha yako jinsi ambavyo umelelewa?
Ukweli ni kwamba ukimgusa mwanamke, ukimzungumzia mwanamke kwenye maisha yangu, huwaga kuna sign huwaga niko nayo kwenye moyo wangu. Yaani mwanamke, ukweli si baba yetu aliwahi kidogo kwenda age. Yaani age ilienda kidogo. Kwa hiyo aliwahi kuchoka ile akashindwa kuwa anapambana. Mama yetu alikuwa strong, bado alikuwa ni mkakamavu ile. Kwa kuna sehemu nyingi sana mama yangu kanivusha, kanipambania sehemu nyingi sana ambazo waga nikizikumbuka nasema da, aisee, nisingekuwa na mama huyu si ningefanyaje? Yaani mama yangu mimi kaweka kitu ambacho yani nikisikiaga jambo linalenga mwanamke ni lazima nimzungumzie mwanamke kwa saidi fulani hivi nzuri sana. Yani ni mtu ambaye nafahamu kitu anachokifanya na najua jinsi anavyopambana hususan kwa watoto. Yani tukianzia kwenye familia, mwanamke ni mtu ambaye anapambana sana. By the way, vijijini huko wapi, ukijaribu kutembea ukaangalia utajua kwamba kwa nini mama ni mama. Kuna vitu vingi sana wanawake wanakutana navyo, lakini still wanakuwa strong, yani wanapambania watoto wao, wanafanyaje mpaka unakutana na mijitu mikubwa, mijibaba ishakuwa, historia zao wanajua tu mama zao.
Okay.
Kwa na respect sana mama.
Sawa, ukikumbuka kwa maisha ya mama yako na unadhani tukio lipi ambalo ukilitizama ama ukilikumbuka kwa mama yako unamtafsiri kama mwanamke chuma?
Mama yangu kwanza, sisi tulikozaliwa ilikuwa ni kuna umbali kupata huduma ya hospitali. Na mimi nilizaliwa ni Chibonge, yani nilikuwa ni jitu jitu kweli. Lakini mama yangu kunipeleka hospitali ilikuwa anachukua baisikeli, anaendesha baisikeli mwenyewe maili kadhaa, amenibeba kwenye baisikeli mgongoni, yeye ana drive baisikeli mpaka anafika. Lakini ukiachana na hilo pia, mama yangu kwenye sehemu yetu ile tunayokaa, maanake sio town, ni kijijini. Mama yangu ni mkunga, wale wa kuzalisha, wale wanaozalisha wanawake. Lakini ile kitu anaifanyaga, yani anaifanyaga tu kwa moyo, kwa sababu kule kwetu ilikuwa hamna hospitali. Kwa hiyo yeye shughuli zote hizo kina mama kufanyeje, kuzalisha, kufanyeje, alikuwa anafanya mwenyewe mpaka leo anafanya mwenyewe. Lakini sasa kasaidia, yani naweza kusema yani wana watoto wale waliozalishwa na mama, yani nikaribia kale kasehemu kote, wale watoto wale wote ni mama yule. Ukiangalia unasema huyu ni mimi, huyu nimemzalisha mimi, yani wote karibia wote pale namuangaliaga mama yangu unasema ah, kweli hatari sana. Kwa na respect sana mama yangu, nampenda sana.
Sawa, kwenye kuandika huu wimbo sasa wa Mwanamke Chuma, idea ilikuwaje?
Ndio.
Ulitumia siku ngapi mpaka kukamilisha kabisa ile sasa ukaona sasa huu wimbo kweli ni wa Mwanamke Chuma?
Mimi na Traveler kuna chemistry fulani hivi. Tushafanya naye kipindi hapa nadhani. Traveler alinicheki japo ilikuwa late, aliniambia, alinipa taarifa kwamba kuna issue ya mwanamke chuma, lakini sasa naona kama muda umeshakuacha, hauwezi kufanya maandalizi sasa hivi, naona kama muda umekuacha. Nikamwambia sasa bro, umechelewa kuniambia sawa, lakini sasa naweza nikafanya kitu. Ilikuwa ni juzi juzi ile juzi nadhani. Nikamwambia brother, naingia studio. Ukweli sikuwa na chochote, sikuandika chochote, nilikuwa sijafanya chochote. Nikamwambia ile slogan sasa, ule moto siujui, nitumie ule moto. Unasemaje huo mwanamke chuma? Kanitumie mwanamke chuma, wekeza kwa wekeza, nimesahau kidogo. Akanitumia ule moto. Nikamwambia basi sawa brother, subiri baada ya masaa mawili nakupa majibu. Alipotuma masaa mawili amepita, nikamtumia kazi, akasema wewe hii kazi umefanya sasa hivi au ulikuwa ushaandika? Nikamwambia hii kazi imefanyika sasa hivi bro. Na nikamuelezea pia kwamba ukishagusa upande wa mama waga inaingia kwenye feelings zangu yani sana. Kwa hiyo kazi imefanyika kwa masaa mawili. Producer anaitwa G-Boy.
Mm.
Yupo pale nani Bijampola pale. Anafanya vizuri sana jamaa. Wakina mama muwake jamani, mjiachie. Mi pia nitakuwepo na nitaimba na nyinyi. Naomba kina mama tutaimba wote. Tutaimba wote maana nyimbo ni simple, inasikilizika na inaimbika fresh.
Mm.
Okay.
Yeah.
Sawa, una kipi cha kuzungumza na wanawake kwa sababu wewe mwenyewe umelelewa na mwanamke kwa asilimia kubwa, umeishi maisha, umelelewa na mama, umeona mambo mengi sana.
Yeah.
Tunaelekea kwenye siku ya mwanamke chuma. Una chochote cha kuzungumza na wanawake?
Kwa upande wa mwanamke bana, usikubali kuambiwa kwamba kuna baadhi ya vitu hauwezi. Tumeona wanawake wengi, kuna wanawake wengi marubani, kuna wanawake wengi mainjinia, mafundi gereji, wakulima. Kwa hiyo mwanamke ni jinsia. Mwanamke ni jinsia tu, lakini utendaji kazi bana tunafanana. Ukiangalia sasa hivi Rais Samia huyu anayeongoza nchi ni mwanamke. Sasa wewe ile kazi alokabidhiwa Rais Samia ile ni bonge la kazi, kazi kubwa sana ile. Sasa wewe ukichukulia poa hivi vikazi vidogo vidogo, kama ukishindwa hadi vikazi vidogo vidogo, umwangalie Rais Samia kama role model. Kwa hiyo mwanamke jikubali na unaweza kufanya chochote anachoweza kufanya mwanaume.
Tunajua hiyo siku pia utakuwa na surprise nyingine. Muziki, changamoto ni zipi? Maana tuzungumze sana wewe kidogo, tujue na wewe harakati zako zikoje. Unaona muziki unakulipa kweli au bado unajitafuta?
Muziki ni kazi kama kazi zingine. Muziki unahitaji uwekezaji. Muziki unahitaji uupe kitu ili ukupe kitu. So far nikiangalia kuanzia nilivyoanza kufanya harakati za muziki mpaka sasa hivi, naona kabisa kwamba unajua bana sister, kuna ile kitu kwamba kuna kitu unakipambania na ukifika maeneo fulani, kuna vitu fulani nyuma utakuwa umeshavifanya vinakupa backup. Kwa hiyo muziki nayo ni kama unachimba duara. Nadhani unajua duara ni.
Mhm.
Yaani ni kama upo machimboni kwamba una shimo lako unalitengeneza, kuna siku linaweza likakupa matunda. Kwa hiyo muziki pia mi naona mpaka hapa nilipofika, mi naona kuna kitu nitaenda kupata. Lakini sasa ukizungumzia changamoto bana nilizokutana nazo ni nyingi. Kuanzia huko ambako ni kujitafuta, kuwaomba wazazi wanikubalie, ni kuwaforce. By the way ni kama ni kumdisrespect mzazi, lakini ndio hivyo sasa, ni kazi uliochagua. Imeniwia vigumu sana kuwashawishi kwamba waelewe kwamba hii ni kazi ninayoipenda na nina uwezo wa kuifanya kiufasaha. Mashabiki wanahitaji kukuona wewe kila siku una drive, una ndinga, una nini, lakini
Uko.
Mm.
behind kuna vitu vingine ambavyo ni vya maisha vinaendelea na vinatakiwa viendelee kama kawaida.
Okay.
Mm.
Maanake ukiachana na mziki wewe ni binadamu. Kuna maisha mengine tu ya kawaida, utakuwa na ndugu, utafanyaje? Kwa hiyo bana, watu wanatakiwa waelewe kabisa kwamba mtu anapofanya mziki ni kazi. Before bana nilikuwa napiga mziki nafanya na shughuli za uchimbaji.
Oh.
Lakini sasa hivi kuna mtu ambaye ameamua sasa kukitambua kipaji changu na kaniambia, dogo bana, tulia. Wewe bana, kazi yako ni mziki.
Mm.
Hamna kitu utakutana nacho yani kwamba kitakupa stress mpaka usifanye mziki. Kwa hiyo wewe bana tulia, tuliza kichwa, andika, fanya kila kitu kinachohusiana na mziki. Ndio maana unakutana na hivyo sasa tunaingia kutana na watu wana makamera hapo wanakufanyaje. Yaani huo ni uwekezaji ambao brother ameamua kuufanya.
Mm.
Anaitwa John.
Okay.
Okay.
Anaitwa John Masaru Selemani.
Mm.
By the way ni bibi na bwana wote wameamua kunisupport. Na mke wake anaitwa Mama Rukumani, Mama Mwatu.
Mm.
Okay.
Mm.
Ya wote wako pamoja na mimi, wanani back up vizuri sana.
Na hautawaangusha maana ni pesa inatumika.
Okay.
Na siwezi, ni pesa kwa kweli. Yaani kuna sometime pesa inayotumika unaiangalia unasema, "Ih, hii hela yote inaenda kwa ajili ya hiki kitu. Hii hela," yani unajua bana kweli mziki bana unahitaji uwekezaji sana.
Okay, ndoto zako ni zipi kwenye muziki? Hivi utafuata.
Ndoto zangu bana ni kuwa mimi. Yaani ndoto zangu ni kuwa mimi, yani nisimame mimi kama mimi, nisimamishe logo yangu kama Benzoh. Niwe mkubwa sana. Ikiwezekana niwe mkubwa hata zaidi yangu mimi. Maanake collab zinavyokuwa zinafanyika, collab ni bana ni kupushiana kwamba tunabadilishanaga mashabiki. Kwamba kuna watu walikuwa wanamfuatilia huyu, Baadaye wakishajichanganya huyu na huyu, basi wa huyu wanarudi huku na wa huyu wanarudi huku, au wote wanakuwa kwa pamoja. Lakini kwa sisi ambao tupo chini tunachukua msanii mkubwa ili akupandishe, ili akupandishe. By the way, pia hata kama usipochukua msanii mkubwa, kama ukifanya kazi nzuri, siku hizi dunia ipo wazi sana. Siku hizi dunia ni chap sana, unatembea mzee. Kuna vi TikTok huko, sijui kuna vinini. Ukifanya kazi nzuri, hata kama usipotumia msanii mkubwa, unaenda tena unafika mjini vizuri sana.
Okay. Toka 2017 mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Nyimbo official zipo nyimbo 7.
7. Kwenye hizo 7 umewahi kukutana na comment ambayo kwa namna fulani labda ikakufanya ukajisikia vibaya, ukataka kukata tamaa ama vipi? Ama zote ni nzuri tu, naambia bwana unajua na nini?
Kusema kweli wala zote ni nzuri.
Ndio kukutana na mbaya.
Sasa mi nashindwa kuelewa hicho kitu kimekaaje. Siwezi kukutana na dislike. Yani by the way ukifuatilia nyimbo zangu zote nilizo upload YouTube, hamna dislike, kuna like na comment nzuri. Like na comment nzuri. Basi labda tu ni gap hatujalipata vizuri. Inawezekana kumbe ni kweli ni nzuri basi.
Na wale watu wako wa karibu ambao ndio huwa wa kwanza wewe unawapatia kazi yako, hakuna namna huwa wanakuambia hapa umekosea, rekebisha hiki, ama huwa ni shwari tu?
Bana ni shwari. Maanake ukiangalia yani kila sehemu, maana mimi nishai kwenda kwa nani, kwa Aba pale nilikaa kama lebo kwa Aba Process. Yule Aba yule anaye meneja yake Marion. Sasa pale napo mimi nilitegemea nikishafika pale nitakutana na comment ambazo wah, dogo fanya hivi, fanya tu, yani badilisha hivi, fanya. Yani kote kule ilikuwa ni mwake tu fresh, yani safi.
Haya, sawa.
Kwa kipaji kimeitika.
Unaona?
Hongera sana. Sasa tuitambulishe kazi yetu.
Nashukuru.
Benzoh yuko hapa, tunakupa nafasi sasa. Umepozi kizalendo hapa Gold FM. Itambulishe ngoma yetu ya Mwanamke Chuma.
Bana wana Kahama, Kahama nzima, Kahama yani Kahama ya Igomelo, Kahama ya Bijampola, Kahama yote hii nzima jamani. Pokeeni wimbo wa Mwanamke Chuma. Mwanamke kweli ni chuma jamani. Hata wimbo ukiusikiliza wenyewe au una complication sana, yani umemlenga mwanamke, yani unaenda kwa mwanamke direct kwamba mwanamke ni chuma. Kwa hiyo pokeeni hiyo kazi jamani. Nikitoka hapa naenda kuiupload mtandaoni, maana nilikuwa nasubiri kuja kuirelease kwanza. Kwa hiyo muisikilize. Kazi hapo hivi ya Mr. Benzoh inaitwa Mwanamke Chuma.
Mama wo mama, mama, pokea zawadi mama, mama, ya malezi yako mama, mama. Kama uliweza kuninyonyesha ni kipi utashindwa? Kama uliweza kunilea ni kipi utashindwa? Na gurudumu kalisongesha kwenye raha na shida. Nitaachaje kukuombea, Mungu azidi kukulinda. Amri jeshi wa leo Tanzania ni mwana mama. Spika wa bunge wa leo Tanzania ni mwana mama. Katu hakuna cheo kikubwa atoshindwa mama. Ukimnyanyasa nyanyasa mama, jua nchi na kutazama. Ni chuma, mwanamke chuma, mjenzi wa nyumba na kila sekta navuma. Mama e mama, Mama wo mama,
Mae mama.
eh, mama e mama,
Mama e. Wacha we. Ah.
mama wo mama.
Mama e. Ah. Haya bwana. Hiyo ni kidogo tu ya kile ambacho kitatokea hiyo siku yenyewe ya Machi 9, 2024 pale Miligo Hall Zakaria. Tumeuzindua wimbo wa Mwanamke Chuma. Kwa hiyo hiyo siku akina mama jamani, tufundishane style sasa hiyo siku, au utacheza unavyojisikia mwenyewe. Kikubwa ni kupata burudani na kuburudika. Asante sana Benzoh, kazi ni nzuri. Na hapa tu ni kawaida hivi.
Shukrani sana.
Imagine sasa tukiikuta kule kwenye zile speaker na Milano Maroon pale wanawake wamependeza, ni hatari sana.
Oh, sio poa. Sio poa, sio poa, sio poa.
Hongera sana.
Nashukuru sana. Akina mama, nyinyi ni mama zangu jamani. Mje wanawake wa chuma, wanawake chuma.
Yeah, inatakiwa mfike.
Nzuri.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako, asante kwa kufika Gold FM. Hakika tumeenjoy sana kuwa na wewe.
Shukuru sana.
Na imani kwa wakati mwingine pia tutakutana kwa ajili ya kuzungumza mambo mengine.
Shukrani sana. Ndio. Kabisa kabisa.
Endelea kupambania ndoto yako.